Kwa mambo ya colonize, ati unasikia sasa kuna watu wanapanga walete Muhoho ndugu ya Uhuru Kenyatta akuwe deputy ya Uhuru William Ruto 2027.
Tawe, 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 tumekataa,
My friend, hiyo jinga bwana,
Tumekataa.
hiyo ndio jinga.
tumekataa, tumekataa hiyo ujinga na
Pana jaribu.
Hii shamba sio shamba ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Kenya yetu.
Hawa.
Lazima Mheshimiwa Uhuru Kenyatta respect wa Kikuyu ambao ni wapiga kura ambao ni wa chini. Hatutaki William Ruto. Adui ya Mkenya ni Mheshimiwa Rais. Adui yetu ni Mheshimiwa Rais.
Yes. Kasongo yeye.
Adui ya mwananchi wa Kenya ni Mheshimiwa Rais William Ruto.
Hapo, hapo, adui mkubwa ya Wakenya.
Adui wa pili ya Wakikuyu ni Mheshimiwa Uhuru Kenyatta.
Hawa.
Hapo, adui.
Adui wa tatu wa jamii ya Western na Luo Nyanza ni Mheshimiwa Prime Minister.
Hapo wewe, hapo umeguza, hapo umeguza.
Tunataka kuambia watu kutoka Western Kenya, Waluhya muko na milioni 4 ya kura. Mkijipanga hapa Kenya mnakuwa rais 2027. But hatuwezi chagua Mudavadi kwa sababu ni puppet ya Wakikuyu.
Hawa.
Hatuwezi chagua Mudavadi kwa sababu Mudavadi ni puppet ya Mheshimiwa Raila Odinga.
Mjukuu hapo, hapo.
Hatuwezi chagua Mudavadi kwa sababu ni puppet ya Uhuru Kenyatta. Hatuwezi chagua Mudavadi kwa sababu ni puppet ya William Ruto.
Hawa.
Yes, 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 yes.
Ila tutachagua George Natembeya kama rais wa Jamhuri wa Kenya.
Natembea. Wewe, natembea.
Natembeya power.
Power!
Natembeya power.
Power!
Natembeya power. Natembeya power. Kiongozi wetu ni nani?
George Natembeya.
Kiongozi wetu ni nani?
George Natembeya.
Kiongozi wa vijana ni nani?
George Natembeya.
Rais mtarajiwa ni nani?
George Wajackoyah.
Tunataka kuambia Kalonzo Musyoka ya kwamba sisi kama vijana hatutakubali kuusiwa uoga na mambo ya waizi. Kalonzo Musyoka anafanyia waizi kutoka Milima Kenya.
Hawa.
Tunataka kuambia Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Mheshimiwa Rigathi Gachagua simama kidete wa kwamba Uhuru Kenyatta anataka kusaliti wa Kikuyu.
Hapo, hapo, msaliti mkubwa, msaliti mkubwa.
Mheshimiwa Uhuru Kenyatta anataka kusaliti wa Kikuyu ili anaona kwamba anasaliti Gachagua, ila hatutakubali. Hatutakubali. Tunataka kuambia Mheshimiwa Ndindi Nyoro, simama dhabiti, mfanye kazi na Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Usaliti wa Uhuru Kenyatta, usaliti wa Prime Minister, usaliti wa Kalonzo Musyoka, usaliti wa William Ruto, usaliti wa Mudavadi lazima tupeleke nyumbani mwaka 2027.
Nyumbani.
Lazima tuwapeleke nyumbani 2027 bila kupingana.
Sugoi.
Nataka kusema hivi, mahali imefika, tunataka kuambia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, wacha kusaliti wa Kikuyu ukienda kukutana Mheshimiwa Rais William Ruto.
Hawa.
William Ruto amefanya watu ni maskini. William Ruto amefanya watu wamekwama kwa hospitali. William Ruto amefanya biashara zetu zimeharibika. William Ruto amefanya sisi kama vijana hatuwezi somesha watoto wetu.
Wewe nyumbani, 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 nyumbani,
Azege.
Jambo langu
nyumbani, nyumbani, wewe nyumbani.
ya mwisho.
Home, home.
Jambo langu ya mwisho.
Home, tunasikia hapo nyuma. Home.
Jambo langu ya mwisho.
Ndindi power.
Power.
Tumechoka.
Power.
Power.
Power. So, nataka kusema hivi. Nataka kuongea kuhusu mambo ya chanjo. Vijana mtulie. Nataka kuongea kuhusu mambo ya chanjo. Tunataka kuambia Mheshimiwa Rais William Ruto, wacha kufanyia wazungu kazi hapa Kenya. Wewe ni rais wa Kenya, wewe sio rais wa Amerika. Hatutaki mambo ya chanjo ya mkufu hapa Kenya.
Wewe hatutaki kukufa. Hatutaki kukufa wewe.
Mheshimiwa Rais William Ruto anafanyia wazungu, na lengo ya wazungu.
Hatutaki kukufa.